Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Tuhamie kwa Clement Mzize, steka la taifa hili linatamba sasa hivi kwenye chani huko. Kumekuwa na tetesi za kuhusishwa kwenda vilabu mbalimbali, lakini habari za mwisho kabisa ilikuwa ni Tunisia.
Esperance.
Nafasi yake sasa pale Dar es Salaam Young Africans tunajua kwa sasa hivi ni moja kati ya wachezaji tegemeo kweli kweli pale Yanga. Anavyoondoka kwenda kule kwa usajili ambao Yanga amefanya, anaathiri chochote kwenye klabu ya Yanga?
Unajua kwa tangu GSM wa take over kwenye klabu ya soka ya Yanga, Young Africans ikiwa chini ya Rais Engineer Hersi, asilimia kubwa ya watu wa maoni, wachambuzi, wataalamu wa michezo tumeshindwa kung'amua. Tumeshindwa, yani tushashindwa kabisa kuipredict Yanga pale ambapo inaweza kuruhusu mchezaji wake bora kuondoka. Tumebaki kuamini kwamba ili Yanga itetereke, maybe Engineer Hersi awe nje ya klabu hii ya Yanga, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na jicho ama wamekuwa wakitafuta namna nyingine. Si sahihi kusema kwamba Yanga wamempata mbadala wa Stephane Aziz Ki, na tutakuwa ni waongo tukithibitisha leo kupitia Mpenja TV kwamba Young Africans wameshapata mvaa viatu vya vilivyoachwa na Fiston Kalala Mayele. Tutakuwa ni waongo sana, lakini unajua nini? Pamoja na Yanga kumpoteza Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa anaendelea kututhibitisha kwamba yeye ni mshambuliaji bora, lakini maisha ndani ya Yanga yameendelea kama kawaida kwa utaratibu mwingine. Stephane Aziz Ki, mmoja wa wachezaji bora kabisa kwa kuvaa jezi za Young Africans. Afrika inamtambua mapinduzi ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Mimi nadiriki kusema kwamba ukiachana wakina Mayele na kila kitu, lakini nakumbuka ile pasi ambayo ilipigwa na ilikuwa ni cross ya nani? Ni Stephane Aziz Ki alifunga bao pekee, ilikuwa ni yeye au alitoa assist kwa Mayele dhidi ya US Monastir wakiwa away baada ya suluhu hapa Tanzania. Yanga wakaenda kupata matokeo kule Tunisia. Baadaye Yanga wakaenda kufuzu hatua ya makundi shirikisho. Pale safari ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa, moments za Stephane Aziz Ki ziliamua matokeo mengi sana katika msimu ule wa mashindano. Stephane Aziz Ki Yanga walipambana sana kumbakisha, lakini ilifikia hatua wao wakasema kwamba tumruhusu aende akatafute maisha sehemu nyingine. Lakini wakati anaondoka Stephane Aziz Ki, Yanga walishaanza kuitengeneza timu yao kwa utaratibu mwingine ili wasiweze kufeel maumivu ya kumkosa mchezaji wa aina ya Stephane Aziz Ki. The same kwa Fiston Kalala Mayele, the same kwa Feisal Salum. Unajua Feisal Salum ameondoka na takwimu zake bora kabisa, yupo Azam kwa kututhibitishia kwamba ni mchezaji bora na alikuwa muhimu. Bado Feisal Salum ameenda kufanya maajabu akiwa na Azam. Azam haijamsupport kwa asilimia kubwa ku complement kile ambacho amekifanya Feisal, lakini individual yeye amejipambanua kuwa ni mchezaji wa aina gani, matakwimu ya kutisha akiwa na Azam FC, licha kwamba Azam hajachukua mataji, sio? Inatukumbusha kwamba Yanga walipoteza mchezaji mkubwa katika kikosi chao, lakini alivyoondoka ndipo tukamuona Stephane Aziz Ki akishine na kuwa mfalme katika football ya Tanzania, sio? Kwa hiyo kama haitoshi, Yanga walimpoteza Juma Shabani, Yanga walimpoteza Yannick Bangala Litombo, sio? Alikuwa ni MVP kwa msimu ambao uliomalizika, uliofuata akaja kuondoka. Nafikiri ndio ilikuwa introduction ya Khalid Aucho. Yanga ina story nyingi sana kuizungumzia pale ambapo waliondoka. Ameondoka Hoyce Lomalisa, wamemleta Shadrack Boka. Hajavaa viatu asilimia kubwa vile vile ambavyo wengi walikuwa wanaviona wanamuona Lomalisa, lakini Yanga imeendelea kubakia kwenye utaratibu ule ule. Yanga ilimpoteza Nasreddine Nabi, Watu tukachambua na kuchambua, tukazungumza, tukatoa maoni yetu. Akaja nani? Miguel Gamondi, si? Gamondi akaja kuleta pira la tofauti kabisa. Yanga, story ya Gamondi na Yanga ikapelekea siku anaondoka, kila mmoja akazungumza ya kwake, nikiwemo mimi mwenyewe binafsi nikiamini kwamba huenda Yanga wakasago sana, lakini akaja Ramovic. Story za Ramovic zilikuwa tofauti pia. Kila mmoja alizungumza ya kwake, lakini kwa kipindi kifupi alichohudumu, siku anaondoka tuligeuka na sisi wenyewe tukaanza kusema bwana Yanga tena Ramovic. Haikuishia hapo. Kaondoka Ramovic, akaja Hamdi. Sio? Hamdi ambaye sasa hivi yuko Ismaili ya Misri. Anaondoka Hamdi, kila mmoja sasa anajiuliza, sasa Yanga vipi? Ndani ya kipindi kifupi jamaa kachukua kombe la ligi, kachukua FA, kampiga mnyama vizuri kwa ushawishi. Yanga wanataka nini? Kadri siku zinavyozidi kwenda, chochote kinachotokea ndani ya Yanga sasa hivi tunabaki kumtazama engineer anakwenda kufanya kitu gani. So ni ngumu sana kuanza kumzungumza ama kuzungumza athari ambazo Yanga wanaweza kukutana nazo iwapo Mzize ataondoka, kwa sababu Yanga tayari wameshaondoka wachezaji ambao maybe walikuwa na profile kubwa, wamejipambana kuliko pengine hata Mzize. Kwa hiyo mimi kwangu naweza kusema kwamba Mzize ni mchezaji ambaye hata Yanga, hata akiondoka Yanga, sioni kama Yanga anaweza kutetereka kwa asilimia kubwa, kwa sababu tayari Yanga wamesha prove licha ya kupoteza wachezaji ambao walikuwa na impact kubwa pengine kuliko Mzize, lakini Yanga wameendelea na utaratibu mwingine na maisha yakaendelea na wamefanikiwa ndani na nje ya uwanja. So, to me kwangu naweza kusema kwamba engineer Young Africans ni Engineer Hersi na kamati ya utendaji na watu wake ambao wanamzunguka hawa. Tungesikia kwamba Engineer Hersi ameondoka kwa sababu yeye ndio kinara wa kuifanya Yanga hiyo hapo ilipo. Kwa anaondoka yeye na watu wengine ambao wamekuwa sehemu ya mapinduzi ya Yanga kufikia hapa walipo, labda ndo tuanze kuhoji anguko la Young Africans. Lakini sidhani kama itakuwa ni eneo la coaching, eneo la wachezaji. Sidhani kama Yanga wanashindwa kucover.
Kwa namna fupi ambayo mimi nimekuelewa, pengine Yanga itetereke, labda aondoke Engineer Hersi.
Ni jibu jepesi sana. Yaani kwa misimu yote ambayo mimi na wewe ndugu yangu Bwana Sele, kwa namna ambayo tumeifuatilia ligi kuu, tumefuatilia hizi timu za Kariakoo, I think Young Africans maisha yake kwa sasa hivi yanategemea zaidi pumzi ya Engineer Hersi, ambaye kusema ukweli amethibitisha hilo kwa vitendo na sio kwa story. Amesumbua sana jamaa. Jamaa levels kabisa. Levels.
Tumalizie kwa golikipa namba 1, tulizoea kumuita Tanzania One, Aishi Salum Manula. Amehudumu kwa utukufu mkubwa sana katika klabu ya Simba pale, na hatimaye amerudi nyumbani sehemu ambapo amekulia Azam FC pale. Kwa namna ya mashabiki wengi pengine tulifikiria anaenda kupata urahisi pale, lakini kwa namna ya kushangaza hivi juzi Azam wamemtambulisha Issa Fofana, golikipa huyu bora kabisa aliyetamba huko. Nafasi sasa ya Aishi Salum Manula tunaionaje pale Azam? Mbona kama mambo yamebadilika hivi?
Lakini mimi nadhani ndio changamoto. Unajua changamoto inakuimarisha. Na Azam hawajamchukua Aish Manula kwa bahati mbaya. Mimi bado naamini kwamba Aish Manula ni top goalie kabisa. Yaani kipa bora kabisa hapa nchini Tanzania. Bahati mbaya sana nyakati ambazo amepitia ndani ya Simba Sports ndizo ambazo zimefanya kama watu waanze kumuondoa kwenye lile daraja alilokuwa ameliset. Kwa hiyo Manula bado ataendelea kuwa ni kipa bora. Lakini Fofana tunafahamu toka Al Hilal Omdurman. Tena kumbuka labda hatari nyingine, labda mashaka mengine ya Aish Manula yatasalia kwamba huyu ni kipa ambaye amefanya kazi na Florent Ibenge. So alikuwa ni chaguo la kwanza. Nakumbuka Ibenge ni amekuja na makocha ambao wamefanya nao kazi, watu ambao wamefanya nao kazi. Kwa hiyo naamini pia wengi watakuwa wanaishi kwenye mahitaji ya head coach.
Kwa hiyo labda mashaka ya Aish Manula ni kwamba tayari yule kipa Fofana ni kocha ambaye amefanya kazi moja kwa moja na Florent Ibenge. Kwa hiyo Manula ana kazi ya kumshawishi upya Florent Ibenge na kocha wa makipa kuamini kwamba okay, huyu ni mtu ambaye mlifanya naye kazi na mkafanikiwa huko mlikokuwa, lakini kwa Tanzania mimi ndio Tanzania One na nilisha prove hilo, na hata wewe Ibenge unanifahamu pindi ambapo tulikuwa tunakutana nikiwa na Simba Sports, wewe ukiwa na AS Vita na El Hilal wa Omdurman kwenye mechi za kirafiki, umenitazama katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni Aish Manula. Kwa hiyo Manula anakwenda kufanya kazi nyingine ya kumshawishi Florent Ibenge na wenzake. Kwa hiyo hiyo ni issue nyingine, na naamini Manula amekomaa. Ni mchezaji ambaye anajua kucheza Simba, unajua ni darasa tosha, sababu Simba ni timu ambayo inahitaji kila siku uwe kwenye ubora kabisa. Kwa hiyo anajua ni timu ambazo kila siku zenyewe zinasajili kwa ajili ya kupata ubora. Kwa hiyo kama aliweza kushindana akiwa na Simba Sports katika eneo hilo, walikuja kina Ayub Lakle, hata Pimpin Kamara amemkuta Aish Manula akiwa kwenye hiyo seke seke tu, lakini Manula ataendelea kusalia kama Manula, akihitaji kuonyesha ule ubora wake na umri wake bado unamruhusu. I believe Manula anaweza kumfunika Fofana na akachukua utawala wake na akafanya vizuri, lakini anapaswa kwenda kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba anakuwa ni number 1 katika milingoti mitatu ya Azam FC, na ana uwezo wa kufanya hivyo.
Hakika tumepata uchambuzi wa kina kabisa hapa, tumepata maoni ya kutosha kabisa kwa wachezaji mbalimbali. Mimi nafikiri ni kushukuru sana kwa kuja Mpenja TV, ni kushukuru sana, tumetafutana kwa kipindi kirefu kidogo, lakini alhamdulillah leo tumeweza kukutana.
Nadhani tutakuja kukutana tena tukiwa tunakaribia dabi ya Kariakoo. Alafu mimi labda nikuulize swali wewe. Hii dabi ya tarehe 16 Septemba, kati ya Simba Yanga, yupi ni favorite kwenye hii mechi?
Nafikiri ni Yanga.
Kwa nini?
Kwa sababu nafikiri Simba pengine yeye ndo yani ile historia ya nyuma ile ya kupigwa karibia mara 6 sasa itakuwa inamwathiri sana kichwani kwake. Yanga ataingia pale pengine hawezi kuwa na pressure ambayo Simba atakuwa nayo. Kwa nafikiri kama Simba anabaki kuwa kama underdog kwenye hii mechi.
Inawezekana hiyo perception ya kuwa ni underdog ikawa ni sehemu ya motivation nyingine ya Simba kufanya zaidi. Yanga wanaingia kwenye hii mechi wakiwa ni timu ya kwanza. Wanasema ukiwa unajiamini zaidi wakati mwingine ndio ikawa ndio mtego wa wewe kuingia chaka.
Unaona changamoto sasa ya kufanya interview na presenter, eh? Yaani interview imegeuka imekuja kwangu. Nafikiri inaweza kuwa hivyo. Kwa namna nyingine Simba inaweza kuwa motivate kwa kila wakifikiria hiyo historia ambayo imekuwa kwao, wamefungwa mara nyingi na Yanga. Sasa kila mchezaji anaweza kuwa na shauku sasa, yes, hii ndo zamu yetu. Nafikiri sasa hivi ndo mwanzo wa kufuta ule uteja sasa kwenda kuikabili klabu ya Yanga.
Lakini ukitazama kuna maingizo mapya, au ni kwa sababu ni Simba inabaki kuwa Simba, kwa sababu wameingia wachezaji wengi wapya, so haiwezi kutuambia kwamba hii mechi inakuwa ni ya tofauti kabisa, yani pasipo kujalisha matokeo ya nyuma.
Pia hilo linawezekana. Kwa sababu kwa timu zote Simba na Yanga, na tukiangalia sasa hivi tuna Chani, bado kuna wachezaji wapo huku. Kwa kuna wachezaji wapo sasa hivi kwenye pre-season wanaendelea kujifua. Pengine ukija kwenye kikosi cha Yanga tayari kuna kocha mpya. Yeye anakuja pale na akili yake mpya. Kwa hiyo anachokiona pale ni rahisi leo kocha kumpanga Dumbia, kumpanga Ekwa, kumpanga Boyeli, kwa sababu ni mtu tayari ambaye anamuona mazoezini, anashinda naye kila siku, kuliko leo aletewe sasa bwana tuna Mzize, tuna Jobu, tuna Baka. Ni watu ambao pengine wanaona kwa muda mchache tu kwenye mechi. Kwa hiyo kwake ni rahisi kubadilisha, ni rahisi Yanga kuja mpya kabisa kutokana na kocha kuwa mpya, lakini na kile ambacho anakiona mazoezini.
Kwa hiyo timu ya kwanza kwenye hii mechi itakuwa ni Simba Sports, kwa sababu kwanza kocha ni yule yule, yeye ndo anafahamu kwamba waliotoka walikuwa hawana kile ambacho nilikuwa nakihitaji, nimeletewa mali ambazo ndio hizo, wakina Soa, wakina Mohamed Bajaber.
Wakina Kunta Kinte, au sio bana? Si Fadu ndio yupo. Yaani Yanga wana benchi jipya. Kwa hiyo kuna ile 50-50 ya kocha Romain Folz, sio? Ambaye anakuja anaweza kuwa anataka kuja na kitu kipya. Alafu ana wachezaji wengine wapya. Sawa, unajua ukitazama kiuhalisia Yanga wana uwezo wa kuinyosha Simba kupitia rasilimali watu wale wale waliokuwepo msimu uliopita, kwa sababu wameondoka wachache. Chama hakuwa regular. Azizi alishaondoka. Mzize sometimes anatokea benchi. Pacome yupo. Yaani hii Mudathiri si, yani sana sana wameongeza Zimbwe ambaye ana experience ya dabi. Kwa hiyo Yanga wanao wachezaji wanaweza kupanga kikosi kile kile ambacho kiliadhibu Simba mara ya mwisho na wakaenda kupata matokeo, sio? Lakini kocha amekuja mwingine, alafu kuna wachezaji wengine wapya, watu wanatamani kuona vitu vyao. Simba kocha ni yule yule, tayari ashaadhibiwa na Yanga mara kadhaa. Kwa hiyo sasa anatafuta solution ya kumpiga kwanza mtani. Faida zaidi kwa Simba.
Mimi nafikiri tusubiri tarehe 16 tuweze.
Mimi nilikuwa natania kaka, nilikuwa natania. Yoyote atakayeamka vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Of course na nafikiri watu ambao wametazama hii interview hopeful na wenyewe wameenjoy kupata madini ya kutosha sana hapa nyumbani. Next time tutatafutana tuweze kuendelea na maoni ya kimpira. Mimi naitwa Sele Shuda na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na Leonbet. Unaweza kujisajili sasa kupitia www.leonbet.co.tz au ukatumia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444. Leonbet ndo simba la mikeka siku hizi, washindi wote wanatokea huku. Lakini pia tuna GSM Water na GSM Lemon Pop. Hivi ni vinywaji bora kabisa kutoka kampuni ya GSM Beverage na sasa vinapatikana madukani kote. Mimi naitwa Sele Shuda, until the next time. Thank you.